Teknolojia imeleta mabadiliko katika nchi nyingi duniani, Tanzania ikiwa ni miongoni mwa nchi hizo. Lakini teknolojia yenyewe imegeuka kuwa mwiba kwa watumiaji wake. Na hii ni baada ya mifumo kugundua kwamba kuna wizi umekuwa ukifanyika kupitia teknolojia hiyo, hususan kwenye sekta ya fedha ambayo watu wengi wamekuwa wakilalamikia kila mara. Kwa sasa wahalifu wamebadilisha mbinu na wamekuwa wajanja zaidi katika matumizi ya teknolojia na kuiba fedha za wananchi. Hii ni kwa mujibu wa ripoti ya Benki Kuu ya Tanzania ambayo imetoa muhtasari wa hasara zilizosababishwa na matukio ya wizi kwa kila robo ya mwaka 2023, ambapo wizi katika miamala ya simu ya kibenki uliongoza. Ripoti hiyo imewagusa wananchi walioathiriwa na uhalifu huo katika baadhi ya maeneo.
Pigiwa simu kwamba kuna pesa ambayo imekosewa imetumwa kwenye simu yangu. Nilivyoona sikufuatilia, lakini message ilikuwa wameniforwardia. Sikufuatilia kama nimeforwardiwa ile message. Nilivyosoma nikajua ni kwamba pesa kweli imetumwa. Walivyonipigia tena wakanambia hiyo pesa ambayo wamenitumia kwenye simu yangu inabidi niende kwa wakala niwarushie ile pesa, alafu zeni mimi nitatoa ile pesa ambayo ipo kwenye laini yangu. Nilikuwa naongea nao wakaniambia kwamba sitakiwi kumwambia wakala kwamba pesa namtumia nani. Je, nikifika tu pale nimwambie kwamba naomba nitumie pesa kwenye line, kwenye namba hii hapa, alafu mimi nitatoa pesa ili nikupe. Wakala kwa sababu alikuwa ananiamini na alikuwa ananijua, kwao nilivyoenda nikamwambia hivyo, hakuuliza.
Wizi huu ambao umetajwa katika ripoti hiyo kwa baadhi ya taasisi za kibenki umedaiwa kuwa wafanyakazi wa benki wakishiriki katika uhalifu huo.
Kuna baadhi ya Watanzania au watumia huduma za fedha wanapokea message kwenye mitandao, wanapigiwa simu, unaambiwa mimi natoka benki fulani au natoka kampuni fulani, tunafanya marekebisho kwenye akaunti yako, tunaomba ututumie password yako. Haitawahi kutokea benki au kampuni ya simu ikampigia simu mteja kumwomba hizo taarifa. Sasa tunachokifanya ni kwamba cha kwanza tunahitaji kuimarisha mifumo yetu. Hicho ni kikubwa sana, na ndio maana unaona investment kubwa sasa hivi kwenye upande wa mabenki inaenda kwenye kuimarisha mifumo. Mifumo ikiwa imara, kwamba isiwe rahisi mtu wa nje kuingia, itasaidia kupunguza zile vamizi za cyber attacks.
Tukikupa kadi ya ATM au ukiwa na huduma kwa mfano ya NMB Pesa au NMB Mkononi, sawa, kuna lile neno la siri unalotumia, si ndio? Neno la siri na pia kwenye una kadi ya ATM pia kuna password, sio? Kuna neno la siri. Kitu tu ambacho kile kinakuwa kigumu sisi kama benki kucontrol ni wewe kama mteja ukiamua kumpa mtu namba ya siri.
Kwa hiyo watumiaji wa huduma za mawasiliano tunawasihi tu kwanza wajaribu kuwa na password ambazo pia ni ngumu mtu kuweza kunakili, lakini pia password zile wawe wanazibadilisha mara kwa mara ili mtu asiweze pia kufuatilia na kuweza kujua ni password gani anaitumia.
Taarifa hiyo ya Benki Kuu inalenga kusaidia katika kuboresha udhibiti wa ndani ili kupunguza hasara za baadaye zinazotokana na wizi katika sekta ya benki na mtandao wa simu. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.